MC Pilipili, wewe ni mmoja wa watu ambao umefanya kazi na Bosi Ruge, lakini pia pamoja na Kibonde. Kwanza lipi la kuzungumza kuhusiana na hichi kifo chao ambacho kimewakuta?
Kwanza mimi yani vyovyote viwili vimenishtusha sana kwa sababu mtu wa kwanza kama Boss Ruge ni mmoja kati ya watu ambao walianzisha mimi kuanza kufanya stand up comedy mikoani, kwa sababu unajua Boss Ruge ndiye ambaye alinipa nafasi kwenye Valentine, kwenye Mapenzi Mubashara, akaniambia nitaje amri 10 za MC Pilipili ambazo zikawa zina, yani nikitaja siku 10 kuelekea ile Valentine Day, nikaa nasema amri 10, labda amri ya kwanza leo, kesho yake amri moja, kesho yake amri moja. Alafu ukitaja amri moja leo, akasema naomba ipostiwe Instagram, ipostiwe Facebook, YouTube, iwekwe kwenye redio, isikike pia kwenye TV. Sasa alinibrand hivyo kwenye siku 10. Na siku ya show akanikusanyia watu pale Escape One, akaniambia perform, nika perform pale. Na nikafanya vizuri sana. Na baada ya pale Boss Ruge ananiambia sasa inabidi uende mkoani. Nafasi ya kwanza nilipata kwenda Mwanza, Kahama na Geita. Na ndio nilikuwa mtu wa kwanza na comedy kwenda kwa mara ya kwanza. Na nilipoenda kufanya hizo show za mara ya kwanza, akaniambia mtu pekee ambaye anaweza akafanya vizuri tangazo Kibonde. Na Kibonde ana huo uwezo wa sio kutangaza ila kama anazungumza. Umeona? Na ukiangalia katika matangazo yangu, kwanza tangazo hilo la hiyo miaka minne iliyopita alionifanyia, mpaka tangazo la show yangu ya juzi ya Valentine ambayo alinifanyia akiwa South Africa. Sasa nimwambia mimi bado sioni mtu ambaye anaweza akanifanyia. Akiwa South Africa alinifanyia, akatuma, umeona, akaweka vizuri.
Akiwa anaumwa.
Ya, akiwa anaumwa. Nikapata zile sauti na nini, ukiangalia kwenye ile tangazo kwa ajili ya Valentine Day, nikafanya vizuri kwa sababu na mimi niliamini ile ndio sauti ya comedy zangu. Yaani ile ndio sauti ambayo ikifanya tangazo mtu akijua kwamba sauti ile ilikuwa kama brand. Na Kibonde kweli amekuwa na huo uwezo. Mtu unaweza kuwa unaendesha gari, unatoka posta, unarudi nyumbani, unacheka kila baada ya dakika 3 unacheka, hata kama hujampakia mtu yoyote, kwa sababu anaongea kama vile uko na mtu. Ukiwasha redio kusikiza Jahazi ni kama vile uko na mtu umekaa naye. Na nikiwa katika msiba wa Ruge, mara yangu ya mwisho ya kuhagiana naye, nikiwa pale katika ile sehemu ya kuandika na nini, nikamvuta pembeni nikamwambia Kibonde, mimi naoa, na wewe brother, pamoja na matatizo na nini, lakini anatuongee kuhusiana na harusi yangu na jinsi ambavyo naweza kunichangia. Akaniambia mimi ndugu wangu, naomba niende kwanza kumzika Ruge. Nitakapomzika Ruge, nikirudi, naomba wiki ijayo tutakaa, tutapanga kwamba sisi kama Jahazi tutafanya nini, na mimi nitahakikisha kwenye shughuli yako nimetokea katika namna kubwa sana. Na kwa sababu unajua mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilimpendekeza yeye Kibonde afanye harusi ya Joti. Na baada ya kina Joti kuniomba nimemsimi, nikawa nimechukulia nikamwomba. Akasema mimi lazima nitakuja katika shughuli yako na nitakufanyia kitu kizuri sana na nitakuchangia vizuri. Lakini ndio hiyo mimi kuja kusikia habari ya kwamba Kibonde akiwa Mwanza ametutoka, nimeshtushwa na nimeona kifo kimesogelea sana. Na anasema wanapoanza kufariki watu unaowafahamu, kifo kinazidi kukusogelea wewe. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri sana wa sisi of course kuendelea kujikaribisha, kujisogeza karibu na Mungu, kwa sababu Mungu hana mtu ambaye ana mali au hana mtu ambaye anajulikana au hana mtu ambaye anapendwa sana na watu ama dunia inamhitaji sana. Otherwise, yani kwenye nikilinganisha kwa namna ambavyo sisi tulikuwa tunamhitaji Ruge au kwa namna ambavyo watu wengi tulikuwa tunamhitaji Kibonde, mpaka unakuwa hata unapofikiria muujiza wa ule ambao ulisambaa sana juzi wa mtu ambaye alifufuliwa South Africa, ambaye sio kusema kwamba watu walikuwa wanamhitaji sana, lakini alifariki na akafufuliwa. Wanasema kwamba bado kuna watu ambao wanafikiria kwamba pengine yule mzee angekuja amfufue Ruge au amfufue Kibonde, ajione au aone jinsi ambavyo amegusa maisha ya watu. Na sisi wenyewe kuweza kujifunza namna ambavyo tunaweza kugusa maisha especially ya watu wa chini kwa namna moja ama nyingine. Na kila jambo ambalo unalifanya katika maisha yako yoyote, kila siku kuna maisha ya watu ambao unayagusa.
Sawa, nimalizie na ile ambayo ni tofauti na la msiba. Hivi karibuni imeonekana inadaiwa kwamba mke wako ni mjamzito, lakini pia kuna mengine yametrend mtandaoni, wewe na mwanamke mwingine, kuna namna fulani hivi comment kama sikosei hivi zikikuhusisha wewe umecomment kwa mwanamke mwingine zinasambaa sana.
Ya, na mimi nimeziona.
Ila hizo kwa sababu sasa hivi niko kwenye maandalizi makubwa sana ya mambo ya ndoa, huwa sipendi kuziongelea hizo.
Mke ana ujauzito.
Hamna kitu kabisa.
Wala watu wanasema
Hamna. Mbona hata unapomwangalia sehemu ambayo imejaa mpaka sasa hivi hata akisimama ni sehemu ambayo kwa kawaida ndio ambayo kila chakula kinajikusanya sehemu moja. Ni sehemu ya hapa hapana, hapana. Labda amekula sana kuku labda au nini, lakini hapana.
sio mjamzito.
Mimi
Anachukuliaje anavyosengenywa hivi na haya mengine yanayoendelea?
okay, watu wanaongelea sana. Watu wanaongelea sana. Unajua tunasema no.
Unatamani kumtoa mtandaoni?
Ukishakuwa top, always utakuwa top topic. Ukishakuwa top and always unakuwa topic. Na watu kuongelea, tunasema hiyo ndio unaulipa umaarufu. Ndio sababu ya kuulipa umaarufu. Yaani mimi ninavyosikia na andamwa na sengenyo, watu wanasema, watu wana trend hivyo, sijui anatafuta, sijui umefanya hivi video, umeongea na nani, sijui umefanya hivi, na wanaifanya inakuwa habari na wanaipost kwa nguvu na nini na nini. Sio nasema kwamba hiyo ndio sehemu ya umaarufu. Na ni kitu ambacho watu wanasema na watu wanakifanya. Na hata yeye anasema kwamba mimi Pilipili nimetoa maisha yangu kwako. Yeah. Kwa hiyo nothing ambayo inaweza ikaingia between. Na hiyo mimi nafikiri hata watu tofauti tofauti ambao wanapanga, wanaweka vikao kwamba bwana mimi tutafanya juu chini bwana Pilipili asimuoe huyu binti au huyu binti asiolewe na Pilipili. Mimi nafikiri watashindwa kwa sababu Mungu tayari alishaamua. Alafu yule mtoto na nielewa, na unajua na watu wengi wanavyoona mimi sio birthday yake nimempost picha 10 basi watu Pilipili jamani, yani mtoto kamshika. No, yani tena hata kama ongeza nani kuangalia ile ratio, yule mtoto ndiye ambaye hajielewi kwangu kwa zaidi. Unaelewa? Yeah, na mimi na appreciate.
Sawa sawa bana, nashukuru kwa time yako bana.
Poa poa.